Wagwan, hii ni stori ya mabinti wawili ambao wameliingia jiji la Abuja kichwa kichwa wakijaribu kutafuta mafanikio. Huyu mrembo wa kwanza amejazia hapa, jina lake anaitwa Chantel. Ni muongo kinoma, kwake yeye pesa iko mbele kuliko thamani ya mwili wake. Huyu mwingine Black Beauty anaitwa Dinma. Huyu ni mwoga sana, ila linapokuja swala la kudanga ili apate hela ya kununua iPhone pamoja na kuishi kwenye jumba la kifahari, wala hajiulizi mara mbili mbili, yeye anatumbukia mazima. Kama ndiyo mara yako ya kwanza kabisa kujiunga nasi, basi bofya hapo alama ya kusubscribe ili tuweze kuwa familia moja. Na pia by the way, asanteni sana rafiki zangu kwa kuifanikisha Nova Recap kufikia subscribers 20,000. Si haba kwangu. Nawashukuru sana na tuendelee kuwa pamoja. Shout out sana kwenu. Msiache kulike lakini pia kuweka comment zenu. Kikubwa na furahi kwa ajili yenu. Leo mrembo Dinma amelipata buzi, akaenda nalo mpaka hotelini. Mrembo akamwambia mchizi, baby, nitakupa leo mpaka ufurahi, ila basi hakikisha unaninunulia ile iPhone na Lamborghini nililokuomba. Mchizi anamjibu bibie, kuhusu hilo Lambo pamoja na iPhone usijali mrembo, tukimaliza tu ili jukumu la hapa ndani, hivyo vitu utavikuta hapo nje vinakusubiri. Dinma alivyosikia tu kuwa wakimaliza ili jukumu la humo ndani, Lambo na iPhone vitakuwa hapo nje vinamsubiri, akaongeza machejo mrembo, akamwambia mchizi, nitakupa hii style kali, halafu si unajua ile style ngumu ngumu wanaita Volkswagen style, yani naibinua binua fulani hivi utaenjoy. He, jamaa mwenyewe akaona leo nimekutana na kitu kizito. Sasa jamaa akamwaga mrembo, akamwambia ngoja niende kuoga kwanza, nikirudi tuianze safari. Binti hataki jamaa aende kuoga, anamwambia ukienda kuoga unapunguza utamu, kwa nini tusimalizane kwanza, tutaoga baadaye. Jamaa hakuzingatia wala nini, akaingia zake kuoga. Baada ya dakika 10 hivi mchizi anarudi chumbani, anakuta mrembo anakoroma tu, yani kitambo ameshalala. Jamaa akaona, unijui ngoja nikufanyie unyambilisi. Asubuhi na mapema wahudumu wa hotel wamegonga mlango mpaka wamechoka, maana kimya kimekuwa kingi, hakuna ambaye anaitikia humo ndani. Sasa wakaamua kuuvunja mlango na kuingia mpaka ndani. Wanamkuta Dinma amelala zake hapa, wakaanza kumwamsha. Dinma anakuja kuamka, anaita tu, baby, baby, Lamborghini imefika au? Wahudumu wanashangaa, he, Lamborghini? Lamborghini ya kutoka wapi jamani? Wahudumu wakamwambia sasa Dinma, huyo unayemuita kukuletea Lambo, mbona tayari ameshaondoka kitambo. Hapo sasa Dinma akili inakuja kumkaa sawa, akicheki mwilini hana nguo hata moja, akijiangalia huku chini tayari ameshaliwa kitambo sana, wahuni wamemkopa. Mrembo akaanza kulalamika mule ndani, hey jamani iPhone yangu, jamani Lamborghini yangu, hey jamani Lamborghini. Sasa binti anavyoliita hilo Lamborghini, yeye anatamka Lamborghini. Sijui kama inaitwa hivyo hivyo Lamborghini au ni Lamborghini kwa Kinigeria. Basi Dinma akatoka zake pale hoteli, amerudi nyumbani, anakutana na kisanga kingine. Maskani choo kimejaa na baba mwenye nyumba amewakusanya wapangaji wake wote, wanatakiwa kupiga done ipatikane pesa ya kumlipa mzibu wa vyoo. Binti alipoambiwa kuhusu kutoa hela tu akakataa kabisa, anasema yeye hatumii choo kwa lolote lile, yeye amepanga tu hapo kwa ajili ya kulala, kwa hiyo wasimuhusishe kabisa kwenye huo mchango wao wa choo. Demu akaingia zake ndani akiwaachia msala tu hapo nje. Baba mwenye nyumba analaumiwa kinoma, kwa nini amempangisha mpangaji ambaye ni mtata kiasi hiki. Dinma akiwa chumbani analalamika kinoma, hivi kweli jamani, yule mwanaume amenidanganya ataninunulia iPhone na wala hajanunua. Ha, alaaniwe, alaaniwe yule mwanaume. Mrembo anaiangalia simu anayoitumia sasa hivi, haipendi kabisa. Yeye anataka iPhone tu, vimacho matatu. Kozi anajua akiipata atakuwa anapiga picha kali alafu anaposti ili picha ziwafikie mabwana wale mapapa wenye pesa za kutosha. Du, mrembo tageti zake ni hatari sana. Sasa katika kufikiria mrembo atapataje pesa ya kununua iPhone, basi akaona ngoja nichonge mchongo, ajifanya anaolewa ili watu wamchangie. Mrembo akaseti mpango wake vizuri, akaanza kutangaza kwa majirani.
Hapa amekutana na mpangaji mwenzie, akamuita, Jesse, Jesse, nina kitu nataka nikwambie, yani bonge la good news. Jesse akasimama akauliza kwa bashasha, Dinma, good news gani hiyo unataka kuniambia? Ehe, nakusikiliza. Jesse, nafunga ndoa, naolewa mimi, na mchango ni naira 10,000 tu, ukitoa unahudhuria harusi yangu. Jesse akaingia mkenge, ngoja nikamwambie mume wangu kuhusu huo mchango, nitawambia pia na marafiki zetu wengine. Basi Dinma akaendelea kupita kutangaza kuwa nafunga ndoa jamani, naomba mnichangie. Na kweli majirani nao wakaingia cha kike, wakaanza kumchangia binti, na wengine wakawa wanapita kuwatangazia wenzao kwamba bwana we, Dinma anaolewa, tumchangie pesa. Huku upande wa pili ndio kuna huyu sasa mrembo cheupe dawa Chantel. Leo ametolewa auti na bosi mmoja, ila wakati wa chakula mrembo anajifanya yeye hali sana chakula, anakula kispasta hivi vijiko viwili vitatu tu, basi mrembo akaacha chakula mezani, anajifanya yeye ni mtoto wa mjini. Mchizi akamuuliza demu, inaonekana upendi kula kula eh? Chantel akamjibu mchizi, sisi wadada warembo warembo wa mjini huwa hatuli sana ili tuweze kumaintain miili yetu. Si unaona mwili wangu lazima ni umaintain, ni ujenge uwe sexy sexy. Sasa kubwa kuliko, Chantel akamuita mhudumu. Alipofika akamwambia, chukua haya mabaki ya chakula, naomba uyapaki kwa ajili ya mbwa wangu nyumbani. Jamaa ambaye alikuwa anakula naye chakula akaona du, leo nimekutana na mrembo kwelikweli. Basi mhudumu akakusanya mabaki na kuyapackage kwenye kasha, kisha akaleta pale mezani ili Chantel awapelekee mbwa wake. Sasa jamaa akamwambia binti, unajua sikuwahi kudhani kama na wewe unapenda mbwa kiasi hiki. Mimi mwenyewe napenda sana mbwa. Demu akawa anamjibu mchizi, mimi nawapenda sana mbwa wangu, yani nawahudumia na wanakula vyakula vizuri vizuri mno. Baada ya kuondoka pale, mrembo Chantel amefika magetoni kwake, akatupa wigi pembeni, akakaa hapo chini na kulichukua lile kasha la msosi aliloomba kuwapelekea mbwa wake, akaanza kula yeye. Binti akaushindilia kweli kweli ule msosi. Du, hapa sasa mbwa sijui ni nani. Naomba nikuachie tu wewe ujibu hapo kwenye comment. Huku upande wa pili kwa Dinma, baada ya wiki kadhaa kupita, mrembo tayari amekusanya mchango wa harusi yake. Sasa yuko chumbani hapa anahesabu pesa alizopata. Akapiga zake mahesabu, mrembo akajikuta ana naira 51,000. Binti akafikiria, maana ile hela haimtoshi kununua iPhone anayoitaka yeye. Basi akaona sio shida, hapa cha kufanya ni kununua iPhone ndogo, nipige picha, niposti kwenye social media, halafu nipate bwana mwenye pesa nyingi anionge ili nipate tena hela ya kununua iPhone kubwa. Da, mjini kweli shule. Mrembo Dinma akafanikisha swala lake. Ile hela ya mchango wa ndoa feki akaenda zake kununua iPhone, na hapa shughuli imeanza. Binti anapiga mapicha ili aposti Instagram. Sasa majirani wakaja, hey Dinma, tulikupa pesa, mbona ndoa yenyewe hatuioni, shida nini? Mrembo hapo hapo akaweka sura ya huzuni. Marafiki zangu jamani, niwaambie tu ukweli, nimefiwa mimi, nimefiwa na mwanaume aliyetaka kuja kunioa, ndoa imekufa jamani. Majirani wakashangaa, he, inakuwaje tena hapa sasa? Kama umefiwa, hiyo hela si urudishe tuendelee na mambo mengine au vipi? Dinma alipoona wanamzongazonga sana, akaamua kuondoka zake, akiwaacha solemba pale. Majirani wakasema huyu hatujui vizuri, ngoja tumfanyie uhuni. Baada ya siku mbili kupita, majirani wakamletea mrembo polisi haje asuluhishe pesa zao zirudi. Madamu, hawa watu wanasema wamekupa pesa kwa ajili ya mchango wa ndoa yako, alafu niambie kitu gani ambacho kimetokea? Ndoa haionekani, pesa hazionekani. Ofisa, ngoja nikuambie, ni kweli wamenipa pesa kwa ajili ya mchango wa harusi yangu, lakini ofisa, kusema kweli, yule mwanaume amefariki. Sasa ile pesa imetumika kwenye shughuli za maziko. Ofisa akaingia kingi. Pole sana madamu. Sasa unajua nyie wadada, si mnaona mwenzenu amefiwa, kwa hiyo pesa hapa inabidi mumsamehe tu. Wakati huo Dinma ameingia zake chumbani kwake, akachukua noti kadhaa, kisha akaja nazo mpaka hapa nje, akamshikisha polisi mkononi.
Rushwa hiyo, kama trafiki wa bongo vile. Polisi akaondoka zake, hakuna msaada wowote aliyowapa wale wadada zaidi ya kuwakandamiza tu. Leo bana, Dinma ameingia zake kitaa. Sasa anasubiri gari hapa lije kumfuata. Baada ya muda kuna crown ikajipitisha hapa. Jamaa akafungua vioo kumsalimia Sugar. Hello mtoto mzuri, unasubiri nini hapa? Namsubiri dereva wangu aje kunifuata. Binti anadanganya tu, hana dereva wowote yule. Basi jamaa akamwambia ingia tu ndani nikusindikize unakoenda. Mrembo akazugazuga pale, mwishowe akachoma ndani ya gari na safari ikaanza. Jamaa akawa anamuuliza Dinma, unaelekea wapi mrembo? Basi binti akamjibu mchizi, naelekea showroom, naenda kununua gari fulani hivi inaitwa Lamborghini. Jamaa ikabidi aulize, Lamborghini? Lamborghini ndio gari gani hiyo mama? Ni Lamborghini nyekundu nzuri sana, alafu ni ya gharama kubwa yani. Mchizi akajua tu kuwa huyu demu ni mpolipoli. Lamborghini ndio nini sasa? Jamaa akamuuliza, kwa hiyo vipi nikikununulia hiyo Lamborghini tunaweza kupata mazungumzo private? Binti akaona mchizi kaingia kwenye mfumo wangu. Binti Dinma akakubali kununuliwa hilo Lamborghini. Basi wakapitia hoteli kwa ajili ya mazungumzo zaidi. Kilichoendelea huko mimi sijui. Ila asubuhi mrembo anaamka hana kitu, hamuoni yule jamaa wa kumnunulia Lamborghini wala haoni ile iPhone yake. Yaani ni shoti, kaibiwa kila kitu. Mrembo kaingizwa mjini. Dinma alilaani sana kile kitendo. Imekuwaje kila anapojaribu kulala na mwanaume anaibiwa? Wa kwanza alimuibia na huyu tena kamuibia. Mrembo alilaani sana ile ishu. Huku upande wa pili sasa Chantel anaamua kuingia tena mtaani kujaribu bahati yake. Leo akaenda kwanza kukodi gari kwa rafiki yake wa kiume. Huyu demu huwa anakodi gari, ila sio kwamba anayo hela yoyote ya kukodia gari, isipokuwa akishakodi anaporudisha anatoa mchezo kwa mshikaji. Yaani mchizi anajipigia demu kwa kumkodisha gari. Mambo hayo. Chantel baada ya kukodi gari huwa anaenda sehemu mbalimbali, hasa zile sehemu ambazo ana uhakika atakutana na watu wazito. Basi leo katika harakati zake akiwa anatoka kwenye mall moja hapa anakutana na binti Dinma. Kumbuka hapo Dinma tukio lake la mwisho aliibiwa kule hotelini. Basi Dinma akamfuata Chantel akimwambia, madam, nimependa muonekano wako na gari yako, tafadhali naomba unipe mchongo na mimi niwe kama wewe. Sasa Chantel ni msomi, afu huyu Dinma ni mpolipoli tu, hajasoma wala nini. Akamwambia ingia ndani ya gari. Baada ya kuingia ndani ya gari, Chantel akamwambia, unataka kuwa kama mimi eh? Una mtaji kuanzia kiasi gani? Dinma akamjibu mrembo Chantel, sina mtaji wowote, ila baba yangu ana shamba kule nyumbani kwetu, naweza kuliuza tu ili nifanikiwe kuwa kama wewe. Basi Chantel akampa Dinma namba za simu, akamwambia ukifanikisha kuuza hilo shamba ukapata hizo pesa, basi nipigie ili nikuoneshe njia ya kupita ili ufanikiwe na kuwa kama mimi. Basi Dinma akaona lo, leo afadhali nimempata mwanamke mwenzangu atanisaidia. Angejua sasa huyo mwanamke mwenzie ni tapeli tu, cha kubanga anabangaiza mjini Abuja. Dinma hakuchelewa, akampigia simu mzee wake akamshauri kuuza shamba, pesa atumiwe yeye ili afanye business huku mjini. Sasa baada ya wiki kadhaa kupita, Chantel kule alikokuwa amepanga akafukuzwa kodi. Kwa hiyo akamtafuta dalali amsaidie kutafuta nyumba. Ubaya ubwela. Dalali akampeleka nyumba ambayo Dinma ndiyo anaishi hapo. Mrembo Chantel ametajiwa kodi ya huku Uswazi, akaanza kulialia njaa pale. Mbona kodi ya huku ni nyingi sana jamani, tofauti hata na kule nilikokuwa nakaa mwanzo. Muda huo huo Dinma anakuja pale akitokea bafuni. Hey, dunia duara. Wewe si Chantel wewe, mdada wa yule yuko na gari kubwa sana, si ndio wewe? Chantel akajua tu kuwa hapa nimeshaumbuka tayari, hamna namna. Basi ikabidi tu waingie ndani hapo wakatambulishana vizuri. Baada ya kutambulishana wakakubaliana kuwa kwa kuwa mrembo Dinma ameuza shamba kijijini kwao, basi hizi hela ni heri wazitumie tu kukodi nyumba nzuri pamoja na kununua viwalo ili waendelee kazi yao ya kudanga. Ila sasa hivi wadange kiprofessional kabisa. Mabinti wawili wakafanya hivyo, wakakodi jumba zuri la kifahari. Dinma akanunua na iPhone, yani mrembo anapenda iPhone balaa.
Asubuhi wanatoka kwenda kufanya mazoezi, ila ni mazoezi ya kimkakati. Wanaenda ili wakutane na mabwana ambao wana magari mazuri waweze kuwateka na kuwachuna pesa. Sasa leo katika moja na mbili wakakutana na warembo wenzao ambao wao pia wapo katika hizo harakati za kujiuza. Wale warembo wawili wakawasanua Chantel na mwenzie kwamba leo usiku chimbo fulani kuna pati, tena ni pati kubwa sana, twendeni tukakiwashe huko, sisi tutawatambulisha kwa madamu wa hilo eneo ili awape michongo mikubwa mikubwa. Basi Chantel na Dinma usiku ulipofika wakajiandaa vizuri waende kwenye pati. Walipofika Dinma akaingia ndani, ila muda mfupi tu akatoka amekasirika kinoma. Chantel akawa anamuuliza mwenzie, vipi, mbona unatoka umevimba huko, kuna shida gani? Dinma akamwambia mwenzie, tuondoke, hapafai kabisa hapa. Yaani humo ndani kuna dhambi kuliko hata hizi dhambi tunazozifanya sisi. Yaani eti imagine mwanamke mwenzangu mtu mzima ananiambia ananipenda, ananitaka mimi. Hey, siwezi kabisa. Wakazozana hapo, mwishowe wakarudi nyumbani. Kesho yake Chantel akaona, ha, huyu mwenzangu alipoteza bahati jana, ngoja leo niende mimi mwenyewe. Basi mrembo akajipamba na kwenda mpaka chimbo liliko. Mrembo alipofika anakutana na limama limeshona kinoma. Mumama akamwambia Chantel, wewe binti unaonekana ni mtamu sana. Sikia, nitakupa naira milioni 1 ukininyonya vizuri na nitakuongezea endapo utaniridhisha zaidi. Chantel akaona, he, kumbe kilichomkimbiza rafiki yangu jana ni kitu cha kweli. Basi mrembo akajikusanya na kukimbia zake. Amerudi huku maskani kwao, anamkuta Dinma ameanza kukusanya nguo zake. Ameona bora arudi tu nyumbani kwao kijijini, maana mambo ya mjini yameshakuwa magumu. Chantel akajifikiria na yeye swala alilokutana nalo huko alikotoka, akaona he, hapa kweli kuna haja ya kubadilika. Basi Chantel akambembeleza rafiki yake ya kwamba usiondoke, ili hizi pesa tulizonazo basi tuanzishe tu biashara ili tuachane na hii biashara ya kudanga, na kwa kuwa tuna social media tutazitumia kukuza biashara yetu. Basi warembo wakakumbatiana pale. Siku iliyofuata wakaanza kujitafuta kwenye business halali. Wagwan bana, tunaambiwa usipende vya burebure utakuja kuuawa. Hii ndio iliyowakuta warembo wawili Chantel na Dinma, mabinti wa Abuja. Jina langu ni Daniel, till next time, ciao.